Kuwatembelea leo.
Karibu sana, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu tupo.
Watoto wanaendeleaje?
Wanaendelea. Baba nani, leta kiti. Karibu, karibu, karibu tupo mama. Karibu ndani.
Za hapa nyumbani baba.
Hapa nyumbani nzuri, karibu tupo mama.
Mke wako hajambo?
Mke wangu hajambo, japo hali yake bado ni vile vile, anasumbua sumbua, anakimbia kimbia. Sasa nashukuru wewe mwenyewe umeweza kufika kwa muda mwafaka leo. Naona mambo yake hayajaribika haribika sana.
Mbona leo nimekukuta getini tena uko na rungu? Tatizo ni nini?
Mama, unajua paka naamua kuchukua rungu hivi ni kwa sababu ujue mtu ni kweli ameshindikana.
Mtu gani tena huyo baba?
Ah, ni mke wangu mwenyewe nampenda kweli.
Tatizo nini?
Hali yake tu mama, unajua anavyokuwa anasumbua sumbua, anakimbia kimbia, anatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo nalazimika kumpiga virungu vya magoti awe mpole, niweze kumchukua nimpeleke ndani.
Kwa hiyo yupo ndani.
Yupo ndani sasa hivi, sijampiga virungu. Yupo ndani amelala.
Niite nimsalimie, maanake tatizo ni makubwa.
Wewe mama Nyanjige. Njoo, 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 njoo. Mama mgeni hapa.
Mume wangu ndio nani tena umeanza kuleta wanawake wako huku ndani?
Huyu ni mama mchungaji.
Mama mchungaji gani? Nishakwambia sitaki maombi humu ndani, sitaki.
Nisikilize mke wangu.
Sitaki.
Niko chini ya miguu yako.
Unafanya nini? Mbona sikuoni?
Nimesema niko chini ya miguu yako.
Unasemaje?
Njoo, njoo, njoo kae hapa. Sikiliza na mama mchungaji. Mama mchungaji, samahani kidogo, naomba nilete kiti.
Kwa kweli baba, nimeona una kazi kubwa sana. Hapa kuna pepo mkubwa sana sana sana. Inahitajika maombi, maombi kwenye hii nyumba.
Ya, ni kweli mama mchungaji. Lakini tumeshajaribu kila aina ya maombi, tumeshaleta mashehe, tumeshaleta wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali, wamejaribu lakini juhudi zao yani hazijafua dafu.
Mama Nyanjige, umekuwaje mama?
Sitaki maombi yenu, nimesema jamani, sitaki.
Kwa hiyo mke wangu wewe ambacho hutaki kitu gani? Kaombewa.
Wewe sitaki, nishakwambia.